Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, katika kuelekea Derby ya Kariakoo, Simba na Yanga, msemaji wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe amefunguka maneno mazito sana katika kuelekea mchezo huo, huku akiweza kusema kwamba klabu ya Simba Sport Club ni klabu ambayo inahitaji heshima, ni klabu ambayo inahitaji kuweza kuheshimiwa, japokuwa kwa sasa hivi imekuwa ni klabu ambayo inavurunda sana, inafanya hovyo sana katika michezo yake ya hapa karibuni, lakini pia si kwamba kwa sababu inafanya hovyo ndio sisi tutaweza kuingia kwa kuweza kuwadharau. Hapana, tutaingia kwa nidhamu ya kutosha, lakini pia tutaingia kwa kuweza kupata alama tatu. Watu wasitegemee kwamba tushazoea kupiga 5 5 5 kama tarehe 5 ya mwezi wa 11 tulivyowanyoosha kuwapiga 5-1 2023, lakini kwamba wasitegemee kwamba katika mchezo huu pia 5 ni kawaida tunaweza tukapiga, lakini kwamba sisi tunaenda kutafuta alama tatu. Hata tukipiga moja mashabiki zetu waweze kufurahia na waweze kuona kwamba bado tupo katika mchezo. Lakini pia Ally Kamwe akiweza kusema kwamba Young Africans bado ina uchungu sana kwa kuweza kupoteza hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia kwa kuweza kudhulumiwa matokeo yake ya kwenda nusu finali katika kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo katika mchezo wowote ambao utakuja mbele yao sasa hivi wako tayari kuweza kupata alama tatu, hawako tayari kupoteza kabisa, kwa sababu bado wana uchungu na bado wana hasira sana kwamba waweze kujitahidi waweze kupata alama tatu ili kuweza kuondoa machungu machungu ya mchezo ule, lakini pia kuendelea kuondoa machungu mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans kwa kile ambacho kilichoweza kutokea dhidi ya Mamelodi Sundowns na wenyewe Young Africans katika mchezo wa mwisho kabisa kukamilisha hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Msemaji huyo bwana wa Young Africans ameendelea kusisitiza kabisa kwamba hawako tayari kupoteza matokeo kwa sasa hivi kwa michuano yoyote, iwe ni NBC Premier League, michuano yoyote, hawako tayari kupoteza matokeo, wako tayari kufanya vizuri ili kuendelea kuwafurahisha mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans ili waweze kufurahi na waweze kusahau kile ambacho kilichoweza kutokea katika michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika. Hayo yalikuwa ni maneno ya msemaji wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe, lakini pia akiwaomba mashabiki wa klabu ya Young Africans wajitokeze kwa wingi sana katika mchezo huo tarehe 20 ambapo itachezwa Derby ya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga, lakini pia akiwaomba kwamba mashabiki wa klabu hiyo Young Africans wasiendelee kuchoka kuisupport klabu hiyo Young Africans, waendelee kuisupport kwa kila hali na mali, waendelee kuisupport klabu hiyo Young Africans na kuendelea kuiombea dua ili iweze kuendelea kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Ndugu bwana michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na taarifa hii? Lakini pia unaona kitu gani kuhusiana na Derby ya Kariakoo ambapo mchezo huu unaenda kuchezwa tarehe 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Unasema kitu gani kuhusiana na klabu ya Young Africans, lakini pia kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club? Je, Young Africans ataendeleza ubabe wake kwa Simba kwa kuweza pia kuwagonga magoli 5 au mawili au kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo huo, au Simba Sport Club na yeye je, ataweza kufuta machungu ya kuweza kupigwa 5-1 na Young Africans? Toa komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Asante sana, tukutakie siku njema.